Naitwa Oria Tibim, natoka Siaya. Tafadhali bro, acha kupiga simu. Natoka Siaya County, coming Senator 2027.
Acha nianze utaingia tu sasa nianze tumalizane
Usiku mara. I'm here for you. Nataka kusema hivi. Kwanza sitaki kuongelea mambo ya Raila kusema eti amekuwa akishinda na ananyang'anywa. Hiyo mimi sitaki kuongea. I'm a citizen of this Republic of Kenya. Therefore, I want to send my quick message to the government of nini huko inaitwa aje?
Vietnam.
Vietnam. Yes, nataka kujaribu kuongea na English wasikie vizuri.
Ndatu ndatu. Ndatu ndatu ndatu.
I want to tell the government of Vietnam that we Kenyans, we really condemn the thing that you are doing in your country. Unasikia?
Iko ndani ya Kiswahili.
We are condemning. We are condemning. We are very angry. There's no way you can hang. There's no way you can hang Margaret Nduta for non-allegation things. Tunataka kusema hivi. Nataka kuambia William Samoei Ruto. Nataka kuambia William Samoei Ruto that this message should reach to you. We are Kenyans, we are not happy. There's no way Margaret Nduta can be hung to death in false allegations. First, we have Jomo Kenyatta International Airport. Margaret Kenyatta, before he travels in those Vietnam countries, he passes in our airport. Here in our airport, we have security. There is a tight security in our airport. So you want to tell me that Margaret Nduta passes in our airport without research? Then Margaret Nduta father went to Addis Ababa. Do you want to tell me that in Addis Ababa there is no securities? Then Margaret Nduta passes in Dubai. You want to tell me in Dubai there is no securities? We are not fools. And I want to tell Vietnam's government that if you dare hang our people or our lady or our child, then we Kenyans, we have some Al-Shabaabs from Vietnam who was arrested and detained in our jails here. We are going to hang them in Jacaranda here. Yes, we are going to hang them.
Are you serious?
I'm very serious. There's no way you can hang Margaret Nduta, a lady, with false allegations. How? Tuko na Jomo Kenyatta Airport. Alipita hapo aje kama hajafanyiwa risasi? So tunataka kusema hivi ya kwamba tumekasirika sana, nimekasirika sana, nimekasirika sana.
Research.
Familia ya Margaret Nduta inalia kwa uchungu, inalia kwa uchungu. Na Mr. Speaker, wanabunge wametoka kuongea hapa, hakuna hata mtu anaongelea hiyo kitu seriously.
Ilifaa niongelee.
Eh? Ingekuwa ni sister yako, ingekuwa ni brother yako mwenye anaenda kunyongwa, ungesikia aje?
Ilifaa niongelee.
Vibaya sana. Therefore tunaambia William Samoei Ruto na Raila, these two elephants, that you are the big elephant in our country.
Aitishe press leo usiku.
Please, a phone call from those countries, Vietnam's countries, so that our child can be released.
Vietnam.
Na wakimuua pia sisi tuko na watu wa Vietnam wenye walishikwa na mambo ya drug wakashikwa. Unasikia? Tunaenda kutolewa, tunaenda kuwatoa kwa hizi macells, tunawanyonga, wanakula chakula yetu bure.
Jail.
Wanakula chakula yetu bure. Wananyongwa hapa live.
Ananyonga leo usiku.
So tuwezi sikia, tuwezi nyamaza mtu wetu anyongwe.
Ananyonga leo
Hatuwezi. Akinyongwa leo usiku, akinyonga leo usiku, then kesho tuamuke tupate breaking news.
usiku. Aitishe press saa hii.
Watu wa Vietnam tuko na nyinyi hapa cells. Mumejaza hapa cells zetu, tunawanyonga pia nyinyi. Tit for tat.
Alexander wa Netherlands anakuja pia saa hii.
Tit for tat, 50 by 50. There is no argue about it. There is no bargain about it. We are going to hang also Vietnams that are in Kenya. If you try to hang, if you try to kill Margaret Nduta, we are also going to kill Vietnams that are in this country. I'm telling you, this is a promise, a direct promise from Vietnam's government.
Watalisikea
Raila Amolo Odinga hajaongea hiyo mambo. Eh?
amenyamazia.
William Samoei Ruto hajaongelea hiyo mambo. Usiniambie Raila sio president.
Si hao ndio walifanya makosa kuingia kwa Kenya.
Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa nchi. Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa nchi. Lazima aongelee hiyo mambo. Unasikia? Lazima aongelee hiyo mambo. Ruto hajaongelea hiyo mambo.
Amenyamaza.
Mkenya hawezi uliwa na mnanyamaza. Haiwezi. Haiwezi.
Sasa kuna mwalinyongwa Saudia.
So nataka kuambia Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, I have nothing to say but that message will reach you. Margaret Nduta akikufa, kesho tupate eti breaking news amekufa.
Pia sisi tuko na, sio maandamano, tuko na watu wa Vietnam na wako hapa kwa jiseli yetu. Tunaenda kwa nyonga.
Eyawa.
Yes. Yes, that is a straight message from this government and the Vietnam's government.
Mambo.
There's no, na wacha tu usiwaue, na pia sisi tuko na watu wao hapa.
Kwani hakuna summarize?
Hakuna. So nikimalizia Mr. Speaker, nataka kuambia kitu Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba amekuwa akishinda.
Kwani sahii hakuna summarize?
Raila Amolo Odinga amesema amekuwa akishinda na sijui ananyang'anywa sijui. I don't care about that. Unasikia? Sisi wa Kenya kusema kweli sisi ndio tunaumia. Raila sema amekuwa akishinda, amekuwa ashindi, sisi hatutaki kujua. Ako kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga anafanya nini? Kama amekuwa akishinda na ananyang'anywa, ako kwa hii serikali. Amekuwa akifanya nini kwa hii serikali? You cannot eat with your enemy.
Baba saini hot cake bwana.
You cannot eat with your enemy in one plate. Your enemy will poison you. Therefore, Raila Amolo Odinga, stop lying to the Republic of Kenya. That umekuwa ukinyang'anywa, that umekuwa ukishinda na unanyang'anywa.
Hapo hapo hapo.
Nothing like that. Sisi wa Kenya tunaumia. Sisi wa Kenya tunapigwa tax.
Takata ukienda kama nini?
Sisi wa Kenya tunakuwa arrested. Sisi wa Kenya tuna makazi. Then Raila anatuambia eti amekuwa kinyang'anywa. Hatuwezi kubali. Mkenya saa hii wewe ndio unataka hapa kunipiga juu ya Raila. Unataka kunipiga juu ya Ruto. Nao watu hata wajui venye unaishi. Nao watu wakiwa wagonjwa wanaenda kutibiwa nje. Wewe ndio mjinga, sio mimi. Asante Mr. Speaker.